Karibu sana, hii ni The NP Rumors irushayo kwako kupitia channel yako pendwa ya Akilali TV. Nikikuasa zaidi ufanye tendo la kusubscribe ambalo utalifanya mara moja tu, na habari zetu utazipata kila wakati kupitia notification zitakazokuwa zikikufikia wewe katika simu yako ya kiganjani kila wakati. The NP Rumors kwa mara ya kwanza leo inakujia kwako na utangulizi wa kichwa cha habari ukisema kwamba Nandy anavyo utoa ufalme wa Jide kimya kimya. Ikiwa yako mengi tunahitaji kukuhabarisha wewe, tukikwambia kwamba uweke umakini wako zaidi. Hii ni The NP Rumors. Kwa mara ya kwanza tunakueleza haya ambayo ungeweza kuyaelewa na kuyafahamu zaidi. Labda yako machache ambayo unayajua, lakini sisi tutakujazia zaidi uwe unayafahamu mengi sana. Faustina Charles Mfinanga mwenye AKA yake ya jina la Nandy katika sanaa ya Bongo Flava ni binti mdogo ambaye kwa sasa kibongobongo anaporomosha ngoma kama zote. Anaimba kwa sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Kwa wafuatiliaji wa muziki wa Bongo Flava, kabla ya kuibuka kizazi cha kina Nandy, walikuwepo wakina Mwasiti, Lina, Ray C na wengineo, lakini baadaye kizazi hiki kikaanza kwenda mrama. Usisahau kabla ya kina Mwasiti alikuwepo dada lao kubwa la maadui, mwanamke shupavu, Komando Jide, aliyekuwa ndiye mwenye muziki wake. Jide alikuwa ni Jide kweli kweli. Aliweza kusimama kushindana na wasanii wanaume na kuwakalisha. Unakumbuka Jide yule wa Hawajui aliyofanya na FA mwaka 2015? Au nikurudishe nyuma zaidi, ndiye yule Jide wa Machozi aliyekuwa akiimba kibao kile kikiwa kinapendwa na wengi sana, hususani wanamama. Kibao hichi kiliimbwa kwa utunzi mzuri sana, ulikuwa ukisema kwamba nailazimisha furaha ingawa moyoni na machozi. Nani wa kunifuta machozi? Umeondoka, umekwenda mbali. Alifanya maajabu sana kwenye wimbo wake wa Muhogo wa Jang'ombe au Lady Jaydee aka Jide, aliyekuwa kiboko ya watu wote. Aliyekwiva kwenye historia ni habari nyingine. Hakuna mtu yeyote aliyeweza kusimama naye stejini na kujaza watu wengi. Jide yule wa Yahaya aliyekuimba kibao kile kizuri sana, wengi walikipenda mno mno, ambaye kilikuwa kikiwa na utunzi wake mzuri mno, ukisema ya kwamba Yahaya unaishi wapi? Kwani jina lako halisi nani? Yahaya maskani yako ni Kinondoni, nyumba namba haijulikani, Yahaya Hii ilidhihirisha pasina shaka kwamba Jide ndiye dada lao. Alikuwa akifanya show, anafunga, watu wanakuwa wamefurika. Alisimamiwa vyema na aliyekuwa mume wake mtangazaji Gardner G Habash. Alionyesha msuli wake kwa aliyekuwa mwamba wa muziki. Jide mwenyewe hakuwa tu kiboko yao kwa wasanii wenzake, wala hakuwa tishio pia kwa wanamuziki wenzake tu ambao walikuwa wakifanya nao. Pia aliweza kuwa tishio hata kwa wasimamizi wake. Aliacha kufanya kazi na marehemu Ruge Mutahaba. Wengi waliamini ya kwamba asingeweza kuhimili vishindo vya figisu figisu, lakini mwanamke huyu shupavu alifanya maajabu sana na alifanikiwa akaanzisha mgahawa wake. Akawa analeta ushindani kwa hali ya juu sana katika anga la Bongo Flava. Aliandaa na kufunga show zake kubwa ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mafanikio kwake yalionekana dhahiri kuanzia kwenye nyumba aliyojenga na hata baadhi ya magari aliyokuwa akimiliki, ikiwepo mojawapo aliyokuwa akimiliki ni Nissan Murano. Ghafla mambo kwake yalianza kwenda mrama kidogo baada ya kuingia kizazi kipya, ikiwa na mwanamama pekee ambaye anafahamika kwa jina la Faustina Charles Mfinanga mwenye AKA ya Nandy. Na hapo sasa ndipo The NP Rumors inapoanza kunoga. Hehe. Ukiwa uko pamoja nasi Kwa kuweza kusubscribe na pia kwa kuview na kushuhudia kile kilichoandaliwa kwako kupitia chaneli yako pendwa ya Akilali TV, ikiwa ni The NP Rumors. Tukikuasa zaidi, fanya basi tendo la kusubscribe ikiwa wewe bado hujaweza kufanya hivyo. Pia utapata nafasi ya kuweza kupata habari zetu kila wakati kwa kupitia notifications zitakazokuwa zikikufikia wewe katika simu yako ya kiganjani. NANDY aliibuka kama upepo akitokea kwenye jumba lile la vipaji la Tanzania likifahamika kwa jina la THT. Taratibu akaanza kutoa nyimbo zake moja moja, Watanzania wakawa wanamuelewa. Alitoa moja ya nyimbo ikifahamika kwa jina Nagusa Gusa, mara akatoa Wasikudanganye, mara akatoa One Day, ikafuatiwa Kivuruge na nyinginezo nyingi mno kibao. NANDY ambaye kwa hivi sasa anapata collaboration nyingi sana za mataifa na pia za ndani ya Tanzania, akiwa yeye ni kama vile malkia pekee ambaye anang'arisha mno bendera ya Tanzania na kuifanya ipepee zaidi na pia jina lake kukua zaidi. Na ndipo hapo sasa wengi walianza kuamini ya kwamba NANDY ndiye anayeutoa ufalme wa JIDE kimya kimya. Kwa nini inasemekana hayo? Kwa maana awali ilikuwa ikizoeleka kwamba JIDE ndiye aliyekuwa the prince au malkia mkuu au binti wa mfalme ambaye alikuwa akifanya kazi zinazoeleweka na watu wengi mno. Hakuwa na upinzani wowote, lakini kwa hivi sasa amepatikana malkia mdogo ambaye hivi karibuni atakuwa ni mkubwa sana. Kutokana tangu awali ameanza kukubalika na alivyokuwa akianza tu wengi walianza kumuelewa, kutokana ya kwamba mwendo wake haukuwa mwepesi, watu wakawa wanazidi kumuona ananoga tu. Akafanya vizuri kwenye majukwaa ya Fiesta. Baada ya kifo cha Ruge, ameendeleza moto kwa kuandaa show kubwa za kujaza viwanja vya mpira wa miguu. Amefanya hivyo katika mikoa tofauti, jambo ambalo si rahisi sana kwa wasanii wa kike kufanya. Aliwajengea nyumba wazazi wake na sasa anaishi kwenye lile hekalu lake ambalo lipo ushuani sana. Bado anamiliki magari ya kutembelea yenye hadhi. Usisahau balaa alilolifanya hivi karibuni huko Dubai, ambapo si mara ya kwanza kushiriki tamasha maarufu kwa jina la One Africa Music Fest, ambalo kimsingi JIDE limekuwa likimpitia kushoto. Hivyo ni dhahiri inaanza kuonyesha kwamba ni kweli watu wanaanza kutoa ufalme wa JIDE kimya kimya, pamoja na NANDY mwenyewe ikisemekana kwamba ndiye anayeutoa ufalme wa JIDE kimya kimya. Ni uzoefu mkubwa wake anaoupata alipopanda tu kwenye ile tamasha hilo ambalo lilikuwa na wasanii wakali karibu wote wa Afrika. Amefanya vyema kama alivyokuwa Diamond, Wizkid na wengineo. Hivyo kabisa kwa hali aliyofikia sasa hivi NANDY, huwezi kutaja wasanii watano wa kike kutoka Bongo halafu NANDY asiwepo kwenye hiyo orodha. Watu wameshaanza kweli kabisa kufuta na kuutoa ufalme wa JIDE, ikiwa muhusika zaidi ni NANDY mwenyewe ameanza kuutoa ufalme wa JIDE kimya kimya. Maana yake JIDE asipoamka basi yawezekana akapotezwa mazima na akabaki tu kuwa historia kama wimbo wake. Kwa maana ya sasa hivi hata waandaji wakubwa wa show wamekuwa wakimfikiria zaidi NANDY kuliko JIDE. Hivyo basi inaonyesha dhahiri kabisa kuwa NANDY anautoa ufalme wa JIDE kimya kimya. Kwa moto huu alionao NANDY, kama hataubweteka ndani ya miaka 5 atakuwa msanii wa kuogopwa zaidi Bongo, ambaye anaweza kushindana na wasanii wowote wale kutoka sehemu yoyote ile ya Afrika au nje ya Afrika, wasanii wenye mafanikio ya hali ya juu. Kwa maana naye atakuwa ni moja ya wasanii watakaokuwa wanaogopwa sana. The NP ROHMER'S imerushwa kwako kupitia chaneli yako pendwa ya Akilali TV. Hivyo ni kuase usisahau kusubscribe, pia kubonyeza kengele, kwa maana kwa kufanya hivyo tendo la kusubscribe ni mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata notification zetu kila wakati pindi tu The NP ROHMER'S itakapokuwa hewani. Na kwa sasa ni moto wa hela yote. Nikwambia kwamba karibu tena kwa wakati mwingine na asante sana kwa wakati huu.